Kwangu, lakini la pili nitampa ombi la mashabiki wa Simba ambao wamepita kwangu. La kwangu linatokana na hoja yake ya kuwa hype wachezaji wakati wa utambulisho. Kwanza nimpongeze, kazi nzuri sana. Eneo lile limevutia na wengi huwa wanasubiri siku ya Simba Day, eneo la utambulisho. Lakini katika utambulisho wako wa miaka hii mitatu mingapi, unadhania mchezaji gani alikonga nyoyo yako wewe mwenyewe kwenye utambulisho wake?
Hiyo mpaka ni recall.
Yeah.
Kurudisha hisia.
Nirudishe hisia. Yeah.
Na swali langu linatokana na kwamba
Na unajua saa nyingine unakuta kitu kinakuja hapo hapo.
Hapo hapo, yes. Swali langu limetokana na ile legacy aliyoiacha, lete mzungu, sasa ile lete mzungu.
Lete mzungu.
Yes, yani yeye Uswahilini wameipenda sana.
Lete mzungu.
Mimi naona hata watoto wanaimba mpaka leo. Lakini yeye mwenyewe kwenye utambulisho wake anadhania nani aliwahi kuibeba, yani the way ambavyo uli address labda mchezaji mmoja wapo ikakukonga hata wewe mwenyewe.
Mpaka leo.
Sasa naweza mimi ile mlete mzungu. Unajua yule Dejan alikuja leo, Simba Day kesho.
Dejan
Okay.
Yaani alitambulishwa leo, Simba Day kesho. Kwa hiyo jina lake nikawa sijalikariri kwa sababu ni gumugumu.
Naam.
Acha Dejan jepesi.
La mbele
Ile la mbele gumu gumu.
Abisai mwenyewe ana kigugumizi hapa.
Umeona eh?
Ile mwambie ataje pasi milioni ndio atajua.
Ndio.
Pasi milioni.
Sasa muda wa utambulisho yeye ndo alikuwa wa mwisho.
Ndiye.
Nakumbuka.
Umeona eh? Na nikaa nishamuona yeye ndo anatakiwa kuja.
Yeah.
Sasa jina silikumbuki, nafanyaje sasa?
Utafanya nini?
Mlete mzungu.
Lete mzungu huyo.
Napiga mlete mzungu, mlete mzungu.
Lete mzungu.
Ndio ikaondokea hapo hapo.
Okay.
Mimi nakumbuka ile ya
Sawa.
Yaani
Mavambo ile, unasikia Kiumanga?
anachosema huyu teacher, moment gani unaikumbuka wewe tangu umeanza kutambulisha?
Anze.
Yeah, ndio kaijibia hiyo kwenye nafasi, mlete mzungu kwamba hata yeye ilimkonga.
Ndio nimlete mzungu. Ndio ime.
Of course mlete mzungu mpaka leo
Imesimama bado Swahili.
Kuna moja ilikuwa na maneno maneno ya vionjo lakini aliipiga ya Mavambo ile. Ilikuwa kiboko kabisa.
Umeipenda wewe sasa.
Hiyo nimeipenda mimi.
Sio yeye Ahmed.
Sawa.
Ya kutoka kwangu kuhusu kutoka kwa mashabiki na rafiki yangu anaitwa Zuberi Mwinyi kutoka Goba. Huyu jamaa huwa ni muumini sana wa zile tunasema stadium tours. Anasafiri sana duniani kote kuangalia mechi mbalimbali. Mwezi uliopita, yes, mwezi uliopita nilimposti akiwa Uingereza kwenye mchezo Anfield pale, kwenye moja ya mchezo akiwa amevaa jezi yenu ya Simba.
Anasemaje?
Sasa hapa maombi yake yeye na wenzake kwamba muwekee utaratibu mzuri wa kuisindikiza timu kwenye mechi za away.
Yeah.
Bwana Zuberi Mwinyi, kama utahitaji mawasiliano nitakupa mawasiliano yake.
Na nafikiri yeye bado hajafanya vya kutosha kutafuta taarifa ya kuisindikiza timu kwenye mechi za kimataifa.
Naam.
Kwa mfano juzi tumekwenda Eswatini, kuna watu wamekuja Eswatini kutoka hapa Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo ninachokifanya tunapokuwa na trip, unajua sasa Simba anakwenda Misri, unataka kuambatana nayo, unawasiliana
Yes.
Upo utaratibu.
na viongozi bana, inataka kuambatana na timu, tunakupa utaratibu wake pale na tunawasaidia bana, leta pasipoti yako, tunaambatanisha na pasipoti za timu, tunakwenda tunaomba visa, tiketi tunakata pamoja, au tutakwambia bana, sisi tunaondoka na ndege fulani, kwa hiyo kata tiketi ya ndege fulani.
Jesus, yes.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakifanya. Pengine hajaufikia ama hajapata watu wa kumfikisha kwa viongozi. Kwa hiyo
Sawa.
Okay.
nitachukua namba yake hapo ama utampa namba yangu.
Sawa.
Tunapotaka kwenda, akihitaji kwenda, utaratibu tunampa. Kuna sehemu nyingine hatutangazi kwa sababu hautegemei watu kwenda wengi.
Sawa, ndio.
Kwa mfano naenda huko Afrika Magharibi huko ni ngumu. Kwa mtu anayeitaka yeye ndo anaitafuta hiyo safari.
Anawatafuta.
Sawa.
Lakini hapa karibu karibu hapa kunakuwa kuna utaratibu wa pamoja.
Sawa, Mwalimu, tuitamani tuende na wewe mpaka saa 6 pale.
Yeah.
Lakini sasa tunajaribu kuangalia hapa. Jamani, nyinyi mnasemaje bwana? Bwana huyu tumalize naye au itakuwaje?
Tumwache akajiandae na mechi.
Mechi ipi ashafuzu makundi?
Nishakwambia mechi bado.
Mechi bado bwana.
Tumwache akajiandae.
Anakupanga kwenye mic huko.
Pembeni atakwambia yule tuna.
Acha ua.
Hatujaridhika.
Umeona hiyo kasi?
Huwa wameua ila hawajaridhika bado.
Hatujaridhika.
Unajua hii kauli inawezekana imetoka pia kwa kocha. Maana kocha amemsikia anasema
Sio, inawezekana hii kauli ameitoa mwalimu mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Okay.
Mara baada ya mechi alisema nimetoa Tumecheza ndio, lakini sijaridhika. Unajua kiufundi Tiga anaweza akawa shuhuda. Sisi tunaweza tukafurahia magoli na nini, lakini mwalimu akaangalia,
Naam.
Kuna kitu hakiko sawa.
mbona sijafundisha hivi? Yani kuna kitu nataka kitokee, mbona hakiwi hivi?
Yeah.
Umeona? Kwa ndicho ambacho mwalimu alichomaanisha kwamba kuna kitu bado hakijatokea kiasi cha kumridhisha.
Yaani nimeshinda lakini Ayola kishingo upande. Nataka niongeze zaidi.
Joseph Pep Guardiola alishamchunia Henry, alijitegemea kwenye goli wakati alikuwa anataka mipango. Henry kawapunguza wawili watatu, kaweka mpira wavuni, anashangilia, kocha amenuna.
Hata alishawahi kugombana.
Alimtoa hapo hapo.
Alishagombana na Kolo Toure.
Yes.
Kolo Toure alimwambia kaa chini hapa, Kolo akapanda akaenda akafunga. Akaenda sawa,
Sawa.
Mimi na mawili ya kumalizia.
amefunga lakini
La kwanza, watakie heri wenzako ambao na wao wana michezo ikiwemo Yanga, Singida Black Stars, Azam. Lakini la pili, bado unaendelea na tour ya kuhamasisha.
mimi tu naendelea nayo kwa sababu mechi yetu ina kiingilio. Kwa hiyo ninawashawishi mashabiki wetu wanunue tiketi. Na hapo hapo napata ukakasi mkubwa sana. Watu mechi zao hazina viingilio, alafu wanafanya tour. Yaani unauza kitu gani? Yaani au uonekane tu uwe busy kikweli, au ndo bidhaa imedoda kiasi kwamba watu hata hiyo bure wanaweza wasiende.
Ndio. Lakini unawatakia heri.
Heri kusema ukweli wa Mungu siweze kuwatakia.
Ndio.
Kwa nini?
Wewe ni mtu wa mpira. Tunakuheshimu.
Mimi ni mtu wa Simba.